Mtumishi wa Mungu mlevi, anapiga konyagi, piga mizinga. Mwingine amekurupuka juzi, anasema waliosema Wakristo kuoa mke mmoja walikosea. Yesu mwenyewe anasema Musa aliwaambia hata kuachana ni kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu, lakini mimi nawaambia kila mtu awe na mke wake mwenyewe, na Mungu anachukia kuachana. Mungu kwenye Malaki 2:10 anasema mimi ndio shahidi wa agano wa mke wa ujana wako, mshahidi wa agano la ndoa pamoja na mke wa ujana wako. Puzi mmoja anakuja anasema nani kuoa mke mmoja ni tatizo. Aliyeanzisha kuoa wake wengi ni nani? Soma Biblia yako. Lamek kwa mjukuu wa Kaini. Biblia inasema akajitwalia mke wa pili. Lamek ndio aliamua, sio Mungu alimpa Lamek. Biblia imesema apetaye mke sio wake. Mungu alimpa Adamu wake wangapi? Wangapi? Mungu angetaka mitala angempa wengi. Mengine yaliandikwa kwenye Biblia ilikuwa utamaduni wa kawaida. Tamaduni walizoishi nazo kina Daudi. Tamaduni. Mwangalie Sulemani na wake zake. Biblia imeandika waliugeuza moyo wa Sulemani. Mungu akaghadhibika kwa ajili ya Sulemani. Puzi mmoja ambaye uzinzi umemshinda na anafuatwa na watu ambao uzinzi umewashinda, wamejaa michepuko, wanakuwa pale wanasema amina, ninawaonya katika jina la Yesu. Siku wasipotubu, siku zao zinahesabika.